Wa yunazzilu alaikum, sio?
قال تعالى في سورة الأحزاب: إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
Ha? Tuko kwenye Badri na itatukua muda mrefu kwa sababu twenda kifungu baada ya kifungu, na pia vile vile baada ya kuwa tueleza kifungu baada ya kifungu, mimi huwa nimeraje sherehe ya Insani al-Uyun Siratul Halabia, ambao kwamba ndo naitumia sana, na hapa pia hutuambia sisi na Sirat bin Hisham, ndo yakawa ile mazo ukieleza upate kueleza na mengine. Na pia vile vile kwenye hadithi soma hadithi, lakini hutukua majmua ya Imamu Nawawi kwa kuwa ndio marjaa yangu kubwa. Vipi Nawawi amezitafsiri zile hadithi? Tuko mawqif kwamba wako Badri, wamefika bila ya kukubaliana, na Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba lau kama mungekubaliana tuonane Badri hayangalikuwa, lakini Mwenyezi Mungu ameileta, ni hukumu Mwenyezi Mungu ashaipitisha kwamba nyinyi mkutane. Wakawa wale waangaliana huku waangaliana. Walipofika Badri wakasimama sehemu ya chini. Abdullah bin Samit akamwambia Rasulullah, hapa tulipokaa ni makida, ni vitimbi vya kivita, ni strategy za kivita, au ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia si vitimbi wala si amri. Akamwambia basi mimi naona sisi twende upande wa chini. Mtume akamuita sahibu rai, kuonesha kwamba Mtume alikifuata rai za wale watu ambao kwamba waelewa na mambo kama yale ya kivita. Hata wakati wa Khandaq ilipokuwa watu wamekuja, watu wengi waja kutoka Maka kuja kuivamia Madina, Salman al-Farisi akamwambia Rasulullah, sisi kule kwetu tukijiwa na adui namna hii hufukua mashimo wasiweze kuingia, kwa kufunguliwa makhandak. Yale makhandak alitoa rai ile ni Salman al-Farisi. Mtume akamwambia Salmanu minna ahlal bait. Sasa walipofika maji hakuna, kama tulivyoeleza wakati ule. Shetani wazayyana lahum shaytanu a'malahum, nino idh yughashikum an-nu'asa amanatan, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum. Tumesoma aya hii, wakaingiwa na wasiwasi, sisi tuko kwenye haki, sisi ni hivi, sisi ni hivi. Ikawa sasa Mwenyezi Mungu akateremsha mvua. Kuteremsha mvua, wakawa wakapata maji yakajaa yale ma oasis, mabirika, wakawa wametulia kabisa, na Mwenyezi Mungu akawapa utulivu. Watu 300 kwa watu 1000, watu hawana silaha, watu wakawa kama ambao kwamba manake hata isemeki.
Idh yughashikum nuasa, pale pale Mwenyezi Mungu akawaletea na usingizi wakaweza kulala. Mtu akiwa na wasiwasi alali, wakapata na usingizi wakalala. Hasa na Mtume alipolala, Mwenyezi Mungu asema idhurikahumullahu fi manamika qalilan, tulipokuonesha usingizini kwamba wale kidogo, akawaona kwamba watu kidogo wale watu 1000 akaona kidogo. Mwenyezi Mungu akumuonesha hivyo, walau arakahum kathiran la fashiltum wala tanazatum fil amri, lau kama mungeliona wengi mungeliogopa. Wayuqallilukum fi ayunihim, na wao wale wakawaona hawa ni kidogo, wakaingiwa na mori nini. Liyaqdi Allahu amran, Mungu ataka kupitisha jambo lake, mafulan, wa ila Allahi turja'ul umur. Sasa jeshi likenda, thumma sara jeshi almuslimina hatta nazala adna'u ma'u min Badr, faqala lahu alhabab, wakasikilia mpaka pale Badri, ma'u Badri. Habab bin Mundhir al-Ansari, wakana mashhuran bijaudati rai, alikuwa ni mtu mashuhuri kwa uhodari wa rai. Faqala ya Rasulullah, ahadha manzilu anzalakahu Allahu, ni mahali hapa Mwenyezi Mungu amekuteremsha usimame hapa. Laisa lana an nataqaddama anhu au natakhar, ikiwa ni amri ya Mungu hatuwezi kusema jambo lolote, hatuwezi kwenda mbele au kukalia nyuma. Kuonesha ile watu jue ujuzi wote, lakini juu ya Mtume na Mwenyezi Mungu hakuna ujuzi, ufungwa kila kitu. Qala Allahu qala Rasul, kila kitu hakuna argument. Am huwa rai wal harbu wal makida, au ni rai tu au ni kivita au ni zitimbi za ki. Mtume akasema bal huwa rai wal harbu wal makida, ya Rasulullah laysa laka hadha bimanzil, hapa si mahali. Fa anhadha binnasi hatta tati adna ma min alqawm, wakenda mpaka mahali ambapo kwamba tuweza kupata maji katika yale maoasis. Fa inni a'rifu ghazarata mi'atan wa kuthra, mimi najua mahali ambapo kwamba maji yatateremka kwa wingi sana. Fanazalahu wa nughawiru ma adahu min alabar, tukenda pale mito yote ikawateremkia kwenye mabirika yale. Thumma nubni alayhi haudhan, kisha tukajenga yale mabirika. Fanamlauhuma, tukayajaza maji. Fanashriba wala yashrabuna, sisi tukanywa, wale wakawa hawana maji ya kunywa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ushirtu birai, nimeshiriwa kwa hii ni rai ya Habab bin Mundhir. Wanahadha hatta ata adna ma'u min alqubi thumma amara bilabari, kisha akaamrisha tufukue yale mito ile allati khalfahum, ambayo ilikuwa mbele yao. Faghuyirat, yakageuza ndia, liyaqtaa amalul mushrikina fi shurbi, yakawa yale maji hayendi kwa wale mushrikina, yaja kwao. Wabana haudhan ala alqulaybi alladhi nazala alayhi, akajenga Qulayb, mabirika, angao ile mito yaingia pale, wale hawana maji. Thumma qala lahu Saad bin Muadh sayyid al-Aus, kisha Saad bin Muadh akamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ala nabni laka arishan, hatukujengei kipaa ili wewe uwe ukiona yale majeshi. Ukienda Badri mpaka leo utaona Kile kipano, ule msikiti, wamejenga msikiti sasa, lakini hawasemi hapa ndio alikuwa aliposema Saad bin Muadh ni hapa na hapa ndio alikuwa Arisha. Waogopa, waona watu watakwenda kuabudu, mambo ya ki short sightedness, umeona, kuidistort history tu kwa kuchelea watu. Mtu ametoka tokako, ametoa pesa zake zote, amekwenda fanya hili na kwenda fanya amali ya hija, ende akafanya shirki ya kwenda kuangalia mahali pa Mtume. Ni mahali patakatifu pale, ni ardhi takatifu ile, mahali ambapo Mtume alijengewa arishi. Sasa takunu fihi, ile arishi atakuwa Mtume yuko pale. Wanuidu indaka rikaibaka, utakuwa wewe waangalia wale zipando zako zote. Thumma nalqi aduwana, kisha tutaweza kupambana na yule adui wetu. Fa in a'azzana Allahu ta'ala wa adhharana ala aduwina, hapa Mwenyezi Mungu atatupa izi na sisi atatupa ushindi na ule adui wetu, sababu sisi tuko juu, wao angalia, na wewe utakuwa watoa komanda. Kana dhalika ma ahbabna, hilo ndio litakalo. Wa in kanat al-ukhra, ikiwa kuna lingine, at least jalastu ala rikaibaka, utaketi pale. Falahaktu biman waraana min qaumina, tukakutana na wale walioko mbele yetu. Faqad takhallafa anka aqwaman ya Nabii Allah, wewe una jeshi nyuma yako. Ma nahnu biashaddu laka hubban minhum, ma nahnu, sisi hatukuwa tuna mapenzi zaidi kuliko majeshi yaliyoko nyuma yako na malaika. Wala atwa laka minhum, wala si kwamba watakutii sana, bali malaika lazima watakutii zaidi kushinda sisi. Lahum, nda wao, raghbatun fil jihadi wa nia, wao wako kwenye jihadi, wako na nia. Walau dhannu annaka tulqa harban, ikiwa itatokea vita, ma takhallafu anka, hatukai nyuma sisi. Innama dhannu annaha al-ir yamnauka Allahu bihim, sisi tulidhania kwamba ni msafara tu. Wayunasihunaka wayujahiduna maaka, sisi twakunasihisha na twapigana na wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia au yakdhi Allahu khairan min dhalika, Mwenyezi Mungu atawatoleza lingine. Thumma bunia lirasuli sallallahu alaihi wasallam arish, kisha akajengewa hiyo arishi. Fawqa tillin mushrif, kwenye mlima wa mtanga, manake ilikuwa ni mahali juu, ala midani alharb. Walamma ijtamau, walipokusanya, adala alaihim salatu wassalam sufufahu, Mtume akazipanga zile swafu, akateremka. Ili kwa vita mwenyewe alikienda mwenyewe kwenye vita na akipanga vita. Mutalasikatan fasaru kaannahum bunyanun marsus, ukaona watu wamepanga kweli kweli, wamepangana kweli kweli. Thumma nadhara li Quraish, kisha akawaangalia Makureishi Mtume. Fakala, Mtume akasema, akaangalia juu akamwambia, Allahumma, ewe Mola, kad aqbalat, wametukabili Makureshi, hadha Quraishun, hawa ni Makureshi, Kad aqbalat bikhuyalaiha wa fakhriha, wamekuja wametukabili na kwa gogi lao na kibri chao. Tuhaduka watukadhibaka watukadhiba rasulaka, wamekuja kukupiga vita wewe na kumkanusha mtume wako. Allahumma, ewe Mola, fanasruk, tunataka nusura kwako wewe, alladhi wa'adtani bihi, ile ulioniahidi. Wakati huo, wa fi hadha alwaqt waqaa khulfun baina ruasai askari almushrikina, Mtume aona watu katika wale maraisi wa mushrikina. Fa inna Utba bin Rabia, mara ona watu Utba bin Rabia amepanda farasi, hamjui ni nani, amuona kwa mbali, na huku azungu, enda huku akirudi huku. Akauliza ni nani, nani yule? Akaambia yule ni Utba. Hebu tafuteni habari, asikuna nini kumetokea suitafahum kule. Utba ndiye bosi wa kule, hataki tena vita. Asema bwana, sisi tumekuja kwa sababu ya mtu kuuawa na ile dia mimi nitatoa, haina haja kupigana. Sasa Mtume aliposikia ile akasema yula kuna kheri pale. Fa inna Utba bin Rabia arada an yamnaa an-nas min al-harb, Utba bin Rabia ataka kuzuia vita. Wa yahmilu damu halifatu Amr bin al-Hadrami, atukue yeye, atahamali yeye ile damu ya yule aliyouawa kimakosa. Waislamu walimua huyu katika kadhia ya nyuma tuliisoma, wako tayari. Utba sasa, mimi tayari nitalipa ili tusito neno. Alladhi qutila fi sariyati Abdullah bin Jahsh wa yahmilu ma usiba min irihi wa daa an-nasa ila dhalika, akawaambia watu namna hiyo. Falamma balagha Aba Jahli al-khabar, Abu Jahl aliposikia ile habari kwamba Utba asema kadhaa, akasema wallahi la narji, haturudi sisi hata yahkum Allahu bainana wa baina Muhammad, mpaka Mwenyezi Mungu atuhukumu baina yetu sisi. Ikawa Utba ameshindwa. Abu Jahl alikuwa ndio spokesman na Ibilisi asemalo Abu Jahl lasikika tu. Wa kabla an taquma alharb ala saqiha, ilipokuwa kabla ya vita kuanza, kharaja min sufufi mushrikina Al-Aswad bin Abdullah al-Makhzumi, akatoka huyu Al-Aswad, akatoka waahidu llahu la ashribanna min haudhihim, akatoka akaahidi, mimi nitakwenda kunywa maji kule, pana shida ya maji, wale maji yote wanayowao Waislamu nitakwenda mimi. Akatoka huyu Al-Aswad, ndiye mtu wa kwanza atakayekupewa wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayekupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto ni huyu, ndio mtu wa kwanza kuingia motoni Al-Aswad. Ndugu yake ni wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ndio mtu wa kwanza atakayekupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Basi au lahdimannahum, au nitawamaliza, nitaangamiza, au la mutanna dunahu, nitamuua yule atakayepambana na mimi. Fakharaja ilayhi Hamza bin Abdul Muttalib, Hamza akatoka, kilio hulia mwenye na mtu kando kalia. Wale political insiders ni wale watu wa nyumba ya Mtume, walitoka wao mwanzo, Hamza akatoka akapambana naye, akampiga wadharabahu dharbatan, akampiga dharba moja tu, qataa biha qadamahu binisfi saqi, akamkata kata maguu yake. Fawaqaa ala dhahri, akaanguka. Fazahafa ala alhaudhi, akakimbilia kwenye ile birika, hata iktahama fiha liyabarra kasmahu, akawa atakimbilia yale maji. Faatbaahu, akamfuata. Fakatalahu, akamuua. Thumma waqafa alayhi salatu wassalam yahrudu nnas ala thabati wasabr. Kisha Mtume akasimama akawa awahimiza watu juu ya subra na kuwa na thabati. Akawaambia maneno yake ya mwisho Mtume kabla watu hawajapigana, akawaambia wa inna sabra, hakika subira, fi mawatini albasi, katika makawanda ya shida, mimma yufariju Allahu bihi alham, Mwenyezi Mungu ataifariji kwa ile hamu. Wayunaji bihi min algham, wayunji bihi min algham, na atatuondolea balaa na ghamu. Mtume akaeka alama, Abu Jahli ataanguka hapa, fulani ataanguka hapa, fulani ataanguka hapa, fulani ataanguka. Kisha katika safu pale akamwona mmoja ametoka mbele kidogo, akamregesha kwa fimbo, akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Watu wakastaajabu, umeguswa tu na Mtume kwa kuregesha nyuma kwa. Akamwambia sasa, akamwambia nataka kiswasi, walakum fil hayati kisasun, na wewe umetuambia. Jamaa wastaajabu, hawezi kusema kitu mbele ya Mtume. Umeguswa namna hiyo, ataka kisasi kwa Mtume. Jamaa akasema fa innahu qad nafaka, huyo ashakumnafiki hapa hapa. Mbaa matena. Akamwambia wataka nini? Kisasi. Akampa ile fimbo, akamwambia nawe nifanyia. Akamwambia Rasulullah, wewe umenipiga na mimi tumbo langu liko wazi, fungua tumbo lako. Mtume akafungua, akifungua akaenda akalibusu pap. Akamwambia nini? Akamwambia mimi nataka kabla sijaingia katika mautini haya, iwe kitu changu cha mwisho ni ngozi yangu ipambane na ngozi yako. Hii ndio morali ilikuwako pale. Wale watu wako namna hii, wako tayari chochote. Thumma ibtada alqital bimubaraza, ikaanza vita kwa kubariziana. Ile vita va kubariziana ni kuonana, ground war. Akatoka Utba bin Rabia na Sheiba ndugu yake na Alwalid na mtoto wao, watu watatu hao. Fatalabu akufaahum, wakasema tutataka watu kama sisi. Fakharaja ilaihim thalathatu min alansari, wakatoka watu watatu katika maansari. Hajata lana bikum, hatuna haja na hawa lightweight. Innama nuridu akufaana. Walitoka watu watatu kutoka kwa Makureishi, Utba na Sheiba na Walid, ndugu wawili na mtoto wao. Kwa Mtume akatoa maanswari, wakatoka wenyewe watoto watatu, na walikuwa ni ndugu washika, Muadh wa Muawidh na wa Auf katika Banu Afra. Wale wakiwaangalia kwamba Muhammad, tutolee watu kama sisi.
Situletee takataka hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi, ndo akawaambia qumu bihaqikum, inukeni kwa haki yenu nyinyi ahlul baiti, watu wa nyumba ya Mtume. Qumu Hamza, akainuka Hamza na Ali. Sasa tutaata mpaka kesho ile mubaraza bena vita vaanza. Wallahu wa rasulu alam.